Mimi naitwa Alidi Rashidi, nilikuwa katibu wa Chadema wilaya Tanga, nilikuwa diwani wa kata ya Duga. Nimejiunga na Chama cha Mapinduzi tarehe 25 mwezi wa pili. Sasa mimi tangu nimejiunga na CCM, ndugu zangu, najiona ninanawiri, napendeza. Hili halina shaka. Nilipokuwa huko, nyinyi mnajua asili yangu mwaka 94 ni Chadema. Nikatoka Chadema nikaenda ACT, nikatoka ACT nikaenda Kafu, nikatoka Kafu nikaenda ACT, nikatoka ACT nikaenda Chadema. Huko kote mimi nilikuwa nakonda. Lakini kwa nini nilikuwa nakonda? Salamu za hivyo vyama za kondesha. Tulipokuwa kule Chadema zamani, maneno mengi, Chadema Peoples, msijui kufanyaje, vimekwenda vikori, mimi nakonda tu. Nimekwenda Kafu nako, haki sawa, haki sawa kwa nani? Asiyependa haki, maneno mengi. Nimekwenda ACT nako, ACT Wazalendo, taifa kwanza leo na kesho, mabadiliko na uwazi, sivyo fanya kunde choro kwa maharage, wenda wazimu. Nimekuja CCM salamu ya nyepesi, laini kabisa. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa ndugu zangu wa Tanga, kama kuna watu wa Tanga ambao wanapaswa kuizungumzia Chadema Tanga, mimi mwaka 92 Chadema inaletwa Tanga na ndugu zangu, kaka zangu. Ofisi ya kwanza ya Chadema Tanga ilikuwa nyumbani kwetu, barabara 14. Sasa hivi wao huko wanaojitia Chadema wao ni kina nani? Chadema nimeilea kwa jasho na damu. Chadema imelelewa nyumbani kwetu. Chadema imetufanya tumepoteza rasilimali zetu. Lakini mimi mtoto wao nikatoka nikajiunga na Chama cha Mapinduzi, nikiamini ndicho chama salama, nikiamini ndicho chama kilichobaki chenye kuleta maendeleo kwa watu wa Tanga. Sasa ndugu zangu wa Tanga, naomba tusikilizane. Viongozi wa Chadema wamefika mahali wamejiona hawana tena uwezo wa kuwashawishi nyinyi watu wa Tanga, kuwashawishi wa Tanzania kuwaunga mkono. Sasa wamebaki na matusi. Kwa hiyo ndugu zangu, viongozi wa Chadema wamebaki na ubaguzi. Tarehe 26 siku ya Muungano, makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu anatamka hadharani kwamba Samia ni Mzanzibari, hapaswi kulitawala taifa hili. Hizi ni kauli za kiubaguzi, ni kauli ambazo hatupaswi kuziunga mkono hata kidogo. Na Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, chama kikikosa sera, chama kikakosa ilani, chama kikakosa viongozi, kitakachoweza kufanya ni kwenda kutubagua Watanzania. Kwa hiyo leo Tundu Lissu anawaambia Watanzania kwamba Samia ni Mzanzibari, hapaswi kututawala. Huu ni ubaguzi. Kwa hiyo nataka niwaambie Wazanzibari wote waliokuwa Zanzibar, mliokuwa Tanga na Tanzania, Chadema sio chama chenu. Kama kauli imetolewa na Mwenyekiti wa chama kikubwa wanachojiita wenyewe ni kauli ya chama hicho. Wazanzibari na watu wote ambao tuna nasaba ya namna yoyote na Wazanzibari hatupaswi kuunga mkono Chadema. Viongozi wa Chadema wanasema sisi tuliotoka upinzani tumenunuliwa. Sikilizeni watu wa Tanga, sisi tulikuwa Chadema tukashawishiana, tukatoka tukaenda CUF. Watuambie walitupa bei gani? Watuambie. Tukatoka CUF tukaenda ACT, watoke hadharani watuambie ACT tulipewa bei gani? Tukatoka ACT tukaenda Chadema, watoke hadharani watuambie tulipewa bei gani? Wakinyamaza, Mheshimiwa Mwenyekiti, andaa mikutano wilaya nzima jiji la Tanga, nitasema haiwezekani. Mimi nilikuwa Chadema, wenzangu walikuwa CUF, tumeamua kutoka, nongwa ya nini? Yaani tumeamua kutoka, kelele za kazi gani? Ndugu zangu, nimeamua kutoka kwa sababu naamini Daktari Samia Suluhu Hassan ndio rais sahihi wa taifa hili. Mbunge wa Tanga mjini Mheshimiwa Ummy Mwalimu ndio mbunge sahihi wa jiji la Tanga. Na hizi kazi mnazoziona jiji zima la Tanga zimefanywa na mheshimiwa madiwani wote hawa jiji la Tanga. Sasa tusitake kupotosha. Juzi alikuja muuni mmoja hapa Lema, mkutano mzima alidi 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 alidi. Sikilizeni ndugu zangu wa Tanga, Lema namjua. Lema alinikuta Chadema. Kama mimi anasema nimenunuliwa, Lema alikuwa NCCR, atuambie alipotoka NCCR kwenda TLP alipewa bei gani na Mrema? Aje atuambie. Ndugu zangu wa Tanga, maneno yamekuwa mengi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwanamama mwenye sifa. Juzi namsikia mwenyekiti wao alipokuwa mbunge na kiongozi wa kambi ya upinzani, baada ya kulewa Dodoma akaanguka akavunja mguu. Maneno hayo sio ya kwangu, kasema Ndugai Mbowe, nimetuma madaktari wangu wakamwangalia, amelewa. Eti na yeye Mbowe yuko Kilimanjaro juzi anasema kwamba nchi hii kila kitu Mama Samia, sijui hela zimeletwa na Mama Samia, sijui nini kimeletwa na Mama Samia. Yeye mwenyewe alivyokuwa yuko hai, sikilizeni watu wa Tanga, yeye mwenyewe alivyokuwa yuko hai amewatangazia watu wa Hai, amepewa milioni 150 na Mama Samia akajenge kanisa Hai. Sasa nimeamua muda mfupi, waheshimiwa wananchi, naomba niwashukuru sana na mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa ndugu yangu Ustaz Rajabu, mimi nikupongeze sana na Mwenyezi Mungu akupe afya njema, akupe maisha marefu, afya njema, tukuonyeshe namna gani tunakwenda kushinda chaguzi kuanzia wenye viti wa vitongoji, vijiji, mitaa, madiwani na mbunge wa jiji la Tanga pamoja na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na watu wa Tanga msimsahau Odo Ummy Mwalimu, ndio mbunge wetu, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ndio rais wetu mpaka 2030. Waacheni waandamane, barabara zinajengwa na Samia, waacheni wapige kelele. Fedha bilioni 2 na milioni 400 wamepewa na Samia kama ruzuku yao.